What I can say is that I have been able to visit the scene where there was wreckage of an helicopter, and I have seen 6 bodies which are still on site. The police are still investigating the scene, and we are expecting the crime unit, serious crime units, to join us in a few. We have a number of ambulances. I want to thank the police. They have already been site. They are continuing with the evidence analysis. What I want to appeal to our people is that let us give the police and avoid interfering with the scene where the wreckage of the helicopter is. Now, we hope the police will expeditiously be able to finish the processing so that we can move these bodies from, because there is rain, there is mud. So we expect the police to fast track what the evidence they are collecting so that when the bodies are being taken to mortuary, they have finished their work. And we hope at least before 8 to 9, the body should have been moved from this place. Anataka nishukuru wananchi wa hapa kwa sababu wakati janga la ilipatikana walikuwa kwanza kufika. Naambiwa kuna mtu mmoja karibu aokolewe, mtu mmoja ambaye karibu mmoja wawili ambao karibu waokolewe, lakini walipata other injuries ambaye after 30 minutes one of them passed on because there were no attendants of emergency services. So kitu ambaye nataka nishukuru wananchi wakati tunaendelea kusema pole kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao ambao tumeona mili yao, ni kuwauliza tu tukue watulivu, tusaidie, tukitaka kusaidia ndio hii mambo iharakishe. Tujaribu kutokaribia pale ambapo polisi wanafanya uchunguzi, ndio tuwapee nafasi ya kuharakisha, kwa sababu hata nao wanataka kuharakisha. Mnaona giza imefika sasa, ni saa 1 karibu na dakika 30. Mimi nataka niwaulize wananchi na niwashukuru kwa kujitolea. Najua wengi wenu mmejitolea, mmejaribu vile muwezavyo, na tunaomba, unajua huu ni msimu wa mvua na tunajua eneo hii ni forest, hii Nandi North ambaye forest ni kubwa. Mchana leo kwa sababu nilikuwa eneo hii mahali inaitwa Chepterwai, kulikuwa na ile mist mingi ilikuwa katika eneo hili. So nataka niulize pia wale marubani na wale wanaendesha mandege zetu, tafadhali tuzingatie hali ya anga, kwa sababu kuanzia usiku the whole day hapa kaunti ya Nandi imenyesha mfululizo kuanzia asubuhi mpaka saa hii, hata mnapoona inanyesha. So I want to kutuma risala za pole. Tutatarajia polisi wakamilishe uchunguzi. Mimi naomba wananchi wangu tusikuwe na ile speculation. Wacha tungojee uchunguzi kamili. Polisi wako na documents, watuambie wakishamaliza uchunguzi ni nani na nani ambao tumepoteza katika ajali hii ya ndege. Lakini tusikuwe wale wa kwanza wa kukimbia na kupost kwa social media kusema fulani na fulani tumempoteza. Haitasaidia sisi, itaumiza wanafamilia ambao wanatarajia wenzao. So I want to appeal, na kwa sababu na nataka niwaulize tafadhali, kwa sababu police are on site na sisi wengine najua iko watu wengi wamejitokeza. Tafadhali kama uliona, na nafikiri polisi wataendelea na investigation, kama uliona jambo ambayo inaweza saidia uchunguzi, nafikiri polisi watakuwa hapa hata mpaka kesho, utoe ile statement ndio hata polisi waangalie, kwa sababu kuna watu pia walikuwa wamepiga hiyo helicopter picha wakati ilishuka pale juu kabla haijatoka, na tumeona hizo picha katika mitandao. Kama kuna mtu ulifika kama ndege inachomeka na uliona yale alitendeka, tafadhali kwa heshima ndio itusaidie kwa uchunguzi, tujue ni nini kiini cha ajali hii ya ndege. Ni vizuri kama utaandikisha katika polisi. Na mimi nataka niwahakikishe, nimeona watu wengi wamepiga simu wameuliza niko wapi ama nilikuwa wapi. Nataka niwahakikishe niko sawa na nimekuja hapa nimejionea, na niko najua watu wengi walikuwa wameniona niko eneo ile ya MOSOP, na watu wengi wameandika katika mitandao ya kijamii habari ambazo hazina msimamo, ni habari ambazo ni mbovu. Sisi tunaendelea kufanya kazi, lakini tunatoa pole. Let us allow, naambiwa police are almost here, the SU, Serious Crimes Unit. Let us allow police pale chini. Najua sasa giza,